CCM oye!
Oye.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Abdu, ila mimi kero yangu sio kero ya kulalamikia chama ama nini. Mimi kero yangu ninaomba kabeskeli wanisaidie, CCM nisaidie. Nimeteseka sana, sikuzaliwa hivi, ila nilikuja nikapata ajali nikaumia. Ndiyo kero yangu hiyo.
Ah, unaomba baskeli? Baskeli ya namna gani? Aya, nitakupa baba. Ni wajumbe. Mnapokaa kwenye vile vikao waulizeni, jamani huko mahabusu huko, hasa wa vijana hao wa pikipiki, wa bajaji, wengine wanakamatwa, anachukuliwa pikipiki yake, alafu anaweza akakaa siku 7 akidai pikipiki, anaambiwa unataka kubaki ndani au usepe bila pikipiki. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, hakikisha kwenye vituo vyako vyote unapata ripoti ile asubuhi, wangapi wameingia
Sawa mkuu.
na wangapi wamepewa dhamana, na wale ambao wanastahili dhamana kwa nini hawajapewa. Wengine wakuta anazungushwa tu, sio kwa sababu amekosa mtu wa kumdhamini. Sasa kama huyu ndugu yetu anasema kwake ni mbali, hana uwezo wa kumpelekea chakula, manake huyu haiwezekani hata kwenye kumdhamini amehangaika kutafuta dhamana amekosa. Kwa hiyo pitia watu wako alafu wahimize wafuate tu sheria kwa mujibu wa taratibu zetu.
Sawa mkuu.
Chato, Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Sengerema, Shinyanga mpaka Mara ni eneo ambalo huwezi kulitenganisha na mimi. Najua mlikuwa mnawaza mtoto wenu yuko wapi. Mlikuwa mnawaza mtoto wenu, mnatamani kumuona akishiriki katika ujenzi wa taifa hili. Kwa maombi yenu na dua zenu, Mungu alisikia akampa moyo wa upendo Dr. Samia, na hatimaye akanipa nafasi ya kushiriki kujenga chama nikiwa msemaji na taswira ya CCM. La pili, nawashukuru sana kamati kuu, NEC na wana CCM wote. Uteuzi wangu ulipokelewa kwa nguvu, bashasha na kila namna ya hamasa na matumaini makubwa, ambayo ni deni kubwa nilionalo si tu kwa chama changu. Na kwa nini nasema taifa la Tanzania? Kwa sababu taifa hili halina chama kingine zaidi ya CCM. Hao wengine ni watoa taarifa tu. CCM ndio chama, wengine ni watoa taarifa, na sisi kama chama tawala tunazipokea na tunazifanyia kazi. Lakini pia ni chama kikubwa, kikongwe bara la Afrika na cha pili kwa ukubwa duniani.